Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallam qala man hafidha 10 ayatin min awwali surati al-Kahfi usima min ad-dajjal ja'alana Allahu minhum, wa fi riwayatin min akhiri surati al-Kahfi, rawahu Muslim. Kwa tumeona ile ya kwanza fadhila kubwa za Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ni muhimu sana mtu, ndio maana vile vile wakati wa kulala inapendelewa mtu asome Ayatul Kursi, Na wakati wote kwenye wahaka, matatizo na mashaka kuisoma Ayatul Kursi, kwa sababu hata shetani mwenyewe kakiri, kwa hiyo inamdhibiti yeye mwenyewe asifanikiwe katika mambo yake. Hadithi hii ya pili, wa an Abi Darda, na kutoka Abi Darda radhiyallahu anhu anna Rasul sallam qala, Mtume sallam kasema, man hafidha 10 ayatin, atakayehifadhi aya 10 min awali sura al-Kahfi, katika mwanzo wa sura al-Kahfi, usima min ad-dajjali, atakingwa na yule dajjali, masihi mtatanishi au masihi mbabaishaji, ambaye tunasoma katika dua maarufu na pia nasoma katika tahiyatu, wa a'udhu bika min fitnatil masihi dajjal. Huyu masihi dajjali, masihi mbabaishaji. Asili ya Dijla ni kitu kinachobabaisha, na kuna mto unaitwa Dijla au pia unaitwa Tigris. Ni mto ambao kuna wakati maji yake yanakuwa chumvi na kuna wakati maji yake yanakuwa matamu. Kwa hivyo ni wa kubabaisha. Kwa hivyo huyu Dajjali ni babaishaji, ni mtu mbaya, lakini anaweza kutokeza kama mwema, Nafikiri huko mbele atazungumzia habari za Dajjali, kwa hivyo tusicheleweshe. Lakini ukisoma aya 10 za mwanzo za Sura Kahfi, basi unamuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia aya zile moja kwa moja akukinge na Masihi Dajjali mbabaishaji. Tuna maelezo mengi wanazuoni juu ya Masihi Dajjali kwamba kesha kuja, hajaja, atakuja, wanavutana, Lakini na mambo kama hayo. Wa fi riwayatin, na katika mapokeo mengine, min akhiri sura al-Kahfi, atakayesoma mwisho wa sura al-Kahfi vile vile atapata hiyo kinga ya Masihi Dajjal. Kwa hivyo kwa kifupi, bora mtu aisome yote tu, usome al-Kahfi tangu mwanzo mpaka mwisho. Na ndio maana hii nayo imo katika zile sura za munjiati ambazo wasomaji wake wanasoma angalau kila wiki mara moja, na mara nyingi wanasoma Alhamisi kuamkia Ijumaa, wanazisoma munjiati ikiwemo suratul Al-Kahfi. Sasa mwingine akwambia kusoma sura Al-Kahfi usiku wa kuamkia Ijumaa bid'a. Bid'a vipi? Kusoma Qur'ani inakuwaje bid'a? Na Qur'ani inaruhusiwa kusoma siku zote na nyakati zote. Kuna wakati wa kusoma haramu kusoma Qur'ani. Yako maeneo haitakiwi kusoma Qur'ani. Usije kuwa umekaa chooni unajisaidia halafu unasoma sura Yasin kwa sababu mzigo hautoki vizuri. Hiyo haitakiwi. Kwa sababu si mahala pake. Lakini huwezi kuambiwa kwamba baada ya sala alfajiri, baada ya asiri usisome Yasin, sijui siku fulani. Hakuna hiyo. Kwa hivyo nayo imo katika munjiati, na uzuri wake ni kusoma Al-Kahfi yote mwanzo na mwisho. Rawahu Muslim, ili upate zote hizi fadhila. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala bainama Jibril alayhi salam qa'idun 'inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sami'a naqidan min fawqihi farafa'a rasahu faqala hadha babun min as-sama'i futiha al-yawma wa lam yuftah qattu illa al-yawma fanazala minhu malakun faqala hadha malakun nazala ila al-ardi lam yanzil qattu illa al-yawma fasallama wa qala abshir bi nuraini au alafu mbele kasema au nini titain titahuma utitahuma lam yu'tahuma nabiyyun qablaka fatihatul kitabi wa khawatimu suratul baqara. He lan taqra'a biharfin minha illa u'titahu, rawahu Muslimun. An-naqidhu as-sawt. Yale yale tunayosema kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mungu amradhi na babake, kala akasema bainama Jibrilu alayhi salam qa'idun, alipokuwa Jibrilu alayhi salam malaika amekaa inda nabii, pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Sami'a naqidha min fawqihi, sami'a kwenu au sumia? Sami'a naqidha min fawqihi, alisikia mtume sallam sauti kutoka juu yake. Farafa rasahu, akanyanyua kichwa chake, au Jibrili ndio alosikia, ni Jibrili huyu. Faqala, akanyanyua kichwa chake akasema hadha babu minas samai, huu ni mlango kutoka mbinguni. Jibril ndio alionyanyua kichwa chake. Futiha al-yawma, umefunguliwa leo. Walam yuftah qattu, na hujafunguliwa hata siku moja, illa al-yawma, isipokuwa leo tu, katika milango ya mbinguni. Na siku ya kiyama itafunguliwa. Wafutihati samau fakanat fanazala minhu malakun, Akateremka kutoka mbinguni malaika. Faqala, akasema hadha malakun, Jibril akasema huyu ni malaika, nazala ila al-ardi, kashuka duniani, walam yanzil qattu, na hajawahi kushuka hata siku moja, illa al-yawma, isipokuwa leo. Fasallama, akatoa salamu, waqala, akasema abshir binuraini, hongera kwa nuru mbili, utitahuma, umepewa wewe hizo nuru mbili Muhammad. Lam yutahuma, hajapewazo, yani hajapewa nuru hizo mbili nabiyun, nabii yoyote kabla yako. Nuru ya kwanza Fatihatul Kitabi, kifunguzi cha kitabu, yani suratul Fatiha, wa khawatimu suratul Baqara, na mwisho wa suratul Baqara, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa rasulihi wa rusulihi wa kutubi, mpaka mwisho, wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubi. Haya, suratul Baqara. Lan taqraa biharfi minha, hutasoma hata herufi moja katika hizo, illa u'tita, isipokuwa utapewa hizo nuru mbili au hiyo nuru. Rawahu Muslimun, kaipokea Muslim. Annaqisu as-saut, huku kasema naqisu au naqidhu. Naqidhu kuna nukta eh? Kwangu nukta chini imefutika, lakini kule juu ipo. Annaqidhu as-saut, naqidhu ni sauti. Kwa hivyo bado tuko kwenye fadhila ya surati al-Baqara na sura mbalimbali za Qur'an. Tumeona umuhimu wake. Sasa ndo yale ninayosema. Unaona wale wanaosoma khitma kwani wanasoma aya zipi? Baadaye wakati wa kuhitimisha, kabla hawajaanza zile Allahumma ja'alhu fakaka lahu minan nar, Allahumma ja'alhu fidaan lahu minan nar. Halafu tena unaanza kuzigawa thawabu wa mashaikhina wa mashaikh mashaikhina wa muallimina wa dhawil huquqi, kila mmoja anapewa akaunti yake eh? Wanazigawa thawabu kama mali yao. Lakini pale mwanzo wanatiririka vizuri na zile aya. Siku moja nakumbuka msikiti wa Jitimai pale. Sasa walikuja watu wana maiti akasaliwa pale, wasema sisi tunataka kabla kwenda kuzika tumsomee. Basi sasa shekhe wenu nani? Wakaniita mimi, wananifanyia makusudi inda, wananijua mimi misimamo yangu, unaona. Haya, mbele shekhe tusaidie. Nikamwambia basi haya, tusome Yasini zote, kama mtu anayo Yasini kichwani tule, hatuna watu washike misafu. Tukashika misafu tukasoma Yasini yote, tukamaliza, nikasoma hizi awailul Baqara wa akhirul Baqara, alafu nikaomba dua basi. Lakini sikutia ile dua Allahumma ja'alhu fikaka lahu sijui nini, sikutia kote huko, sikupeleka mashaikh na muallimina wa dhil huquq alaina wa manasana ilaina nini, nikalikatile mbali lile, nikapiga hizi dua za kawaida. Basi kaondoka sema hii khitma taijasi. Wakasema hii khitma taijasi, wakaenda wakasoma nyingine huko huko, wakaambia haya, kama mjaona hii haijasi, mnataka lazima ije ile ile kwa mtindo wenu nyinyi, sawa, shauri yenu. Lakini sisi angalau tulele iqra'u ala mautakum surata Yasin, ingawa wengi wengi wametafsiri pale anapokata roho, lakini haya hata kwa tawili kwamba baada ya kukata roho mnaweza mkasoma Yasini. Kwa hivyo nikachukua angalau tuchukue huo njia mbili tatu hivi tu compromise tuelewane. Wapi hawakuridhika bado, wanaituma lao na mfumo wake ndo ule ule, hawezi kubadilisha, lazima ufanyike kwa design ile. Ukifanya kwa design nyingine siwo. Haya bwana, twendeni. Babu istihbabi alijtimai ala alqiraa, ndio hiyo hapo. Unaona kwamba kukaa pamoja mkasoma si kwamba imekatazwa, lakini mnafanya vipi eh? Mlango wa kupendelea kukusanyika kwa ajili ya kusoma. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallam majtamaa qaumun fi baiti min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim sakinatu wa ghashiyatuhum rahmatu wa haffatuhum almalaikatu wa dhakarahumullahu fi man indahu, rawahu Muslim. Kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu qala, akasema qala Rasulullah sallam, mtume kasema wa majtamaa qaumun, hawajakusanyika watu, fi baitin, katika nyumba, min buyutillahi, katika nyumba za Mwenyezi Mungu ambao utakuwa ni msikiti. Fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu, ambao ni misikiti. Kwa hivyo katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu ni misikiti. Angalau inaweza ikaingia madrasa, na wale wa tarika wataingiza na zawia nao. Ukianza kufungua mlango tu kila mmoja ataingiza chake. Ukiingiza madrasa na tarika atakwambia na zawia limo eh? Lakini ni baitu min buyutillah, manake nyumba hii imewekwa kwa ajili ya mambo ya Mwenyezi Mungu tu, hakuna tena mambo yetu sisi pale, ni ya kiibada tu yamekaa. Yatluna kitab Allah, wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Isitoshe wayatadarasunahu bainahum, na wanafundishana baina yao.
Sasa leo kaanzishe khitma namna hiyo kwamba zinasomwa aya alafu inatolewa tafsiri alafu ndo anaombewa marehemu. Uone kama utambo umeleta bid'a, wakati hiyo khitma yenyewe yote bid'a. Lakini sasa ukileta kitu kipya kitakuwa na hiyo ni bid'a ndani ya bid'a. Si wanafundishana sasa kwenye khitma kuna darasa pale, yatadarasuna bainahum, wanafundishana baina yao. Kwani kuna ubaya gani mkifanya khitma ikasoma Qur'an alafu akatolewa mawaidha? Wako wengine wanafanya kidogo siku hizi, inatoka mawaidha kidogo yanasala, lakini haraka haraka bwana, maliza maliza. Hapa si pahala pa mawaidha, huu si muda wa mawaidha. Muda wa kufanya nini huu? Kula halua. Wayatadarasuna bainahum, na wanafundishana kitabu hicho baina yao, illa isipokuwa nazalat alaihim sakina, huwashukia utulivu. Ili Sakina ni jina la mwanamke hasa kwa Wahindi. Wahindi mwanamke anaitwa Sakina, eh? Bora zaidi Sakina. Lakini na vijana Sakina vile vile waliwahi kutafsiri kile kigari kidogo cha polisi kinachokuja mbele, wasema kisakina kile. Sijui kwa nini wamekiita kisakina vijana, eh? Mara anakiita kigofu, mara kisakina, ali mradi majina 99 99, sio ile namba yao ya zamani. Kuna mwembe si ushakatwa dacha na ujua mwembe 99 eh? Illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa uteremka juu yao utulivu. Wa ghashiyatuhum rahma, na wanafunikwa na huruma au rehma za Mwenyezi Mungu. Na ghashia akasema hugubikwa, yani kufunikwa wote wote ndio ghashia. Walaili idha yaghsha, wanagubikwa na rehma ya Mwenyezi Mungu, yani wanafunikwa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Wa hafathumul malaika, na huwazunguka malaika, wanawazunguka malaika kama vile wanawafanyia ulinzi. Wa dhakarahumullahu fi man indahu, na atawataja, anawataja Mwenyezi Mungu kwa wale alionao yeye, yani kwa malaika, kwenye kundi la malaika Mwenyezi Mungu anawasifu hao waliokusanyika wanaosoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kufundishana baina yao. Kwa hivyo itaingia darsa, itaingia tafsiri, kufundishana kitabu cha nani? Cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malaika watawazunguka na Mwenyezi Mungu atawataja kuambia malaika, angalieni waja wangu wale wanavyosoma maneno yangu na kufundishana maneno. Anajifakarisha Mwenyezi Mungu mbele ya malaika. Rawahu Muslimun, amepokea Muslim. Mpaka adhana bado dakika ngapi? Mimi sipendelei kuanzisha mlango mpya. Huu babu fadhili wudhui ni mlango mpya. Tuna nafasi ya maswali na majibu kama yapo. Maswali niulize mimi nijibiwe leo. Maana maswali na majibu sio kwamba kila siku naulizwa mimi. Na mimi niulize. Haya, bado tusema
Mwanzo shekhe, kidogo hapa katika darasa tumeshafahamu maiti. Maiti yule anayekata roho ama alikuwa kesha kufa ndio anaitwa maiti.
katika kipengele kipi?
Tunaambiwa kwamba someeni maiti yenu surati Yasin.
Ndio.
Je, maiti ni yule ambaye anakata roho anaitwa maiti ama maiti aliyokwisha kufa ndio anaitwa maiti?
Sawa. Sawa, ngoja ngoja usifanye haraka. Twende moja moja. Hiyo hadithi ipo, iqra'u ala mautakum surata Yasin. Lakini ipo nyingine inayoongeza neno hina mautihim, wakati wa kufa kwao. Iko nyongeza ziada katika riwaya inasema hina mautihim, wakati wa kufa kwao. Kwa hivyo ndio maana wakasema Yasini inakuwa ni ule wakati wa kukata roho, na ndio wengi walio qualify hapo. Lakini wako waliosema kwamba na baada ya kufa, katika hilo maana ya kwamba yeye ni maiti, basi hata baada ya kufa anaweza akasomewa. Ipo hiyo rai ya pili, lakini kubwa yenye nguvu ni kwamba wakati wa kukata roho ndio anaposomewa. Tutampa mtu mwingine nafasi, utarudi kwa twende mbali.
Swala dogo tu,
Hakuna swali dogo, wewe uliza.
tunaambiwa katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kuna sehemu zake hutakiwi kumkumbuka kama vile kusali, kama vile au sura yote wakati uko chooni. Sasa nilikuwa nataka kujua kama kuna hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataza hilo, au yetu tu maulama au
Hakuna mahala panaposema huruhusiwi kumkumbuka Mungu kila mahala. Kumkumbuka popote bana, hata ukiwa chooni mkumbuke Mungu. Kumtaja ndo hilo unalosema wewe linahusu kutaja, sio kukumbuka. Kukumbuka ni kitu kilicho ndani ya akili. Unaweza kumkumbuka Mungu mahala popote katika mazingira yote. Lakini je, katika kumtaja Mungu kuna mazingira maalum? Na kama ni mazingira maalum, kwa hoja gani? Si tunachosema ni hichi. Hakuna mazingira maalum ya kumtaja Mwenyezi Mungu kimsingi. Popote Mungu anaweza akatajwa, kwa sababu shida inaweza kukuta popote. Ngoja hapo hapo umekwenda chooni, pengine vyoo vya kijijini, hapa pana mwembe, halafu pana ua, juu hapajaezekwa.
Wewe unajisaidia kaanguka nyoka, bonge la joka, si utasema subhanallah? Hujamtaja Mungu hapo, na wewe huku unakunya na umesema subhanallah. Hakuna sehemu ambazo inakatazwa kumtaja Mungu. Mungu anatajwa popote na katika mazingira yoyote, isipokuwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaoneshi kwamba akiwa chooni alikuwa anaomba dua au anafanya tasbihi akiwa chooni. Kafundisha ya kuingia chooni na kutoka chooni, na baada ya kujisaidia kesha nyanyuka sasa yuko nje, anasema alhamdulillahi alladhi adhaba anni aladha wa afa anni. Hakuwa akionekana kuomba dua akiwa chooni au kuleta tasbihi akiwa chooni. Si muongozo na si mafundisho. Ziko za kuingia na ziko za tofauti na kwenye gari kwa mfano. Unaweza kuingia subhanalladhi sakhara lana hadha, unaweza ukatoka alhamdulillah na mambo mengine, na mle ndani ya gari unaweza ukakaa ukasoma ukaomba dua. Lakini si uko chooni alafu unaanza tajwidi, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hayo ndo hayakupatikana mafundisho na si adabu kufanya hivyo. Lakini ikitokea dharura, jambo la ghafla la kushtua, haijakatazwa kuleta tasbihi na kushtuka. Ndio maana wanazuoni wakasema hata muadhini akiadhini si sunna kumuitikia ukiwa chooni. Hivyo ndio liloweka. Swali jingine kama lipo.
Juzi niliuliza darasa iliyopita kuhusu mambo ya tahara ambayo tunasoma, yani mfano ikatokea kuacha ile talaka. Kwa mfano leo niko tahara, yani kesho nikaingia hedhi. Sasa ile talaka inahesabika ilivyokuwa nyuma, yani one day kuingia kwenye hedhi.
Ndio tunasema hivi katika mambo ya kuacha, mjadala uko mkubwa kwa wanazuoni kwamba mwanamke akiwa katika siku zake, talaka akiachwa ni kosa. Kumwacha mwanamke katika siku zake, watu wote wanakubaliana kwamba ni kosa. Lakini je, kosa lile litazuia talaka isitendeke au ni dhambi atakayopata mume, lakini talaka itakuwa imetokea, yani imetuka? Wanazuoni wengi wamepita kwamba talaka itatokea, lakini yeye atakuwa na dhambi katika kumwacha kwenye kipindi ambacho yuko kwenye hedhi. Hilo la kwanza. Kwa hivyo, na hiyo ndio inafanya kazi kwenye mahakama za makadhi zetu. Kesi zote zikienda, umemwacha mkeo kwenye kipindi cha hedhi ni talaka. Kosa litakuwa lako wewe tu, umeamua kumwacha katika kipindi kisichotakiwa kumwacha kwa sheria, lakini talaka itakuwa ni talaka. Pili, katika kuhesabu, wanazuoni wengi sana wanasema ikifika kwenye mgogoro wa eda tunakwenda kukata miezi mitatu tu tangu siku umemwacha. Inirtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin. Irtiabu ni nini? Hata ile kutia shaka, kwa maana mume anasema vingine, mke anasema vingine. Maanake mwanamke ndo atakayesema siku zake kaingia lini, katoka lini. Sasa sisi tutaenda kwenda kuchunguza sasa na tochi kwamba ili ilikuwa damu ndio kaingia jengi. Hatuwezi kufanya kazi zote hizo. Au tumpeleke hospitali tena daktari akachunguze hedhi yake kwa kawaida lini, anaingia siku ngapi, anatoka siku ngapi, mazagazaga yote ya nini? Tunapiga kisu kimoja tu, miezi mitatu tangu siku alipokuwa kamwacha. Kwa hivyo na ukenda ikishakuwa mgogoro talaka, kwamba eda imekwisha haijesha, mkifika kwenye vyombo vya sheria inatafutwa siku ambayo mmeachana, inatazamwa tarehe mlioachana mpaka tarehe hii mnokuja hapa mahakamani, miezi mitatu ishapita haijapita, imepita, hujamrejea hapo katikati, ngoma imekwisha. Tunakata miezi mitatu kwa sababu ya hiyo hiyo migogoro, kwa sababu watu si waaminifu na si wa kweli. Mwingine anataka endelee na ndoa, mwingine hataki endelee na ndoa, hatupati ukweli. Mwanamume anaapa, wallahi lazim ulipokuacha ulikuwa katika hedhi. Mwanamke anasema wallahi lazim uliponiacha nilikuwa niko safi. Haya. Na mwingine anasema wallahi lazim ulipokuacha ulikuwa uko safi. Mwanamke anasema wallahi lazim uliponiacha nilikuwa katika hedhi. Mimi najuaje kama shekhe? Napeleka vidole kuchunguza. Nafanya nini? Unaona? Hata tukianza kuzunguka mahospitali tujue mzunguko wa mwanamke unakwenda vipi, menstruation yake inakuja vipi, hizo tarehe zilikuwa lini, zogo zogo la nini lote, tunachukua hesabu tu, tarehe gani ulimwacha, miezi mitatu imekwisha, ngoma imekatika. Hii kwa ajili ya kuondoa mizozo, na kwa sababu binadamu si waaminifu katika mambo haya. Swali jingine kama lipo. Naam, Kazobar.
Chooni huku kwa nini kuna kunyonya mashetani na wengi wanakaa jike na kiume, mashetani kule?
Wanazuoni wamejenga hoja pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi, ikawa ni dua ya kuomba hiyo kwa ajili ya kuingia wapi?
Chooni. Kwa hivyo akasema basi bila shaka wanakaa humo, kwamba sio lazima khubuthi wal khabaithi iwe ni mashetani tu. Ukhabithi tu na aina zote za ukhabithi chooni zinaweza kujitokeza. Tumbo lenyewe linaweza kuwa na mambo ya ukhabithi. Halikufanyia ukhabithi wewe tumbo chooni. Kwa hivyo inawezekana Mtume alikuwa anajikinga na kila kibaya tu kinachoweza kumkuta kutokana na mambo ya process nzima ya kwenda chooni na kutoka. Na uzoefu unaonesha kuwa watu wengi wanaoanguka kwa pressure huanguka chooni. Na watu wengi ambao wanapata ugonjwa wa kuparalyze kwa shirika kwa mwanzo, ishara ya mwanzo inajitokeza chooni. Kwa hivyo inaonekana huku chooni yako mambo mengine yanahusiana na mwili ambayo si ya kawaida. Ndio maana Mtume akasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Iko kitu lazima chooni ambacho si kawaida. Achilia mbali ile mandhari na harufu na nini na mchanganyiko wa mambo mle, makemikali yanaweza kujichanganya yakazaa kitu chengine chochote. Hata yule funza anayezaliwa chooni tofauti na funza anayezaliwa kwenye embe. Wote ni funza, lakini funza anayezaliwa chooni si funza anayezaliwa kwenye embe. Itakuwa huyu ukimla huyu wa chooni mashaka yake mengine tofauti na yule wa embe. Yule anaweza kutafuna kidogo. Mwingine naam.
Itafikia wakati Allah atakuwa hasikilizi kwenye toba za Allah, ni wakati gani?
Imo katika Riyadhu Salihin mlango wa babu tauba tushaupita kwamba kuna wakati Mwenyezi Mungu atafunga mlango wa toba, na hiyo itakuwa katika habari za siku ya kiyama. Ipo hiyo. Imo, lakini tumeshaipita. Rudi nyuma kwenye babu tauba huko kama umesahau. Nakukumbusha wewe ni katika waasisi wa darasa hii, sidhani kama usisahau wewe ukumbuka kama unavyokumbuka Rikwama, basi na hizi darasa zikumbuke. Naam.
Haya, nasemaje? Haya masuala ya maimamu wanne na mtume mwenyewe, sisi tufuate nani?
Ndio. Ndio.
Maana kuna masahaba, kuna maimamu, kina Imam Shafi, Maliki, Hanbali, wote na kila mmoja na msimamo yake.
Katika Uislamu
Waislamu wa zama hizi tumfuate nani hapa?
hakuna Muislamu yeyote anayejitambua ambaye hajui kuwa kufuatwa ni mtume. Sote tunajua. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shahada yenyewe inasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hakuna tena mwingine yote anayeingia hapo. Hata wale walioingiza washhadu anna aliyan waliyullah lina mzozo mkubwa huko kwao. Katika hilo dhehebu lenyewe. Na wale walioongeza vile Abdul Qadir Shelillah nalo lina mzozo mkubwa sana. Lakini ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Basi ndo basic ya Uislamu wote. Kwa hivyo kufuatwa ni mtume tu, hata masahaba si wa kufuatwa. Lakini je, atakaye kufikisha kwenye njia ya kumfuata mtume nani? Kwa sababu hata wewe unasema mimi namfuata mtume, sawa. Ulimsikia akisema? Ulimuona akitenda? Sasa atakaye kuambia mtume kasema hivi, kafanya hivi nani? Sasa kimsingi unamfuata mtume, lakini atakaye kujulisha kwa mtume kafanya hivi nani? So mwana wa chuoni. Kwa hivyo itakuwa ile ni njia. Ile ni njia. Kwani ukifungua mfereji bomba hivi, wasema maji yanatoka kwenye mfereji, kwani yametoka kwenye mfereji hapa? Si umeona tu yametoka hapa? Si yamepita kwenye pipe? Halafu na kwenye pipe, kwani ndio loza maji? Maji yametoka wapi sasa? Huko kwenye kisima au kwenye chemchem. Hizi si njia tu za kukufikishia. Sasa wewe una uwezo wa kutoka na mandoo yako na kata zako mpaka kisimani au kwenye chemchem ukachota, au mpaka utaletewe bomba na mfereji kwa pale ulipo ili yakufikie maji. Sasa alikuletea ya maji elimu ya mtume alikuletea mpaka ukaigida ukaiteka wewe, hawa hapa nani hawa? Au iliruka moja kwa moja kutoka mtume rawahu wewe. Sio ilipita kwa watu. Sasa kama ilipita kwa watu ndo hao tunaowasema. Mashaka yako hapa. Inapotokea mtu katoa rai yake, halafu kuna hadithi sahihi imethibiti kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, inakwenda kinyume na rai ya yule mtu, kuna baadhi ya watu watang'ang'ania rai, ataacha hadithi sahihi. Hili ndio tatizo. Tumefahamiana? Lakini mahala hapajawa na hadithi sahihi, kila mmoja kaonesha rai yake, una haki ya kufuata rai ambayo umeiona wewe ni ya sawa sawa.
Hizi umetuambia kwa ile darasa ya juzi kuhusu mwanamke anaulizwa katika marriage certificate kwa wewe madhehebu gani?
Ndio. Na mwanamume anaulizwa nini sasa hiyo maana yake nini? Nimesema mimi nimesema isifuatwe madhehebu au mbona mada unazichanganya sasa? Hapo inahusianaje na swali lako ulouliza? Kwani mfano ngoja, wewe kwenye ukisafiri unaweza wewe ni raia nchi gani? Ukasema Mtanzania. Inakuwa wewe si binadamu tena? Kwa sababu ile si identity, kile ni kitambulisho.
Ndo madhehebu sometimes inakuwa ni sehemu ya utambulisho na inasaidia. Mimi sijakataa hapo madhehebu. Nasema lakini inapokuwa madhehebu imesimama na kuna hadithi sahihi ya Mtume sallam au aya iko very clear, wewe ukang'ania dhehebu lako dhidi ya hadithi sahihi au aya, hapo ndo penye tatizo. Lakini katika uwanja wa rai wote uliobakia una haki ya kusema mimi nafuata rai za mwanachuoni huyu, kwa madhehebu yangu ni hii. Hakuna kosa lolote. Ndio maana kwenye cheti ya ndoa unaulizwa dhehebu gani, unaandika Shafi, Ibadhi, Hanafi. Ina umuhimu wake nayo ile, kwa sababu kuna maeneo ni ya rai, si maeneo ya aya na hadithi, ni ya rai. Sasa je, ikitokea jambo ni la rai, wewe kwa wewe rai yako ipi? Tukuhukumu kwa rai ipi? Ndio pale unapoji-identify kwamba mimi ni mtu wa aina gani. Sijui tumefahamiana vizuri hapo? Ni kama vile umekwenda hospitali. Ukifika hospitali wewe ni mgonjwa na watu wagonjwa, kisi unasema mimi na tatizo la sukari, mimi na tatizo la pressure, ili inapokuja dawa ije dawa kwa mujibu wa ugonjwa lako wewe mwenyewe. Lakini sasa pale mimi mgonjwa, utambua kuna wengine wana bawasiri huku na wewe tukuweka upande wa bawasiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.